Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje? Mi naitwa Mr. Mapro. Unajua nimekuwa nikikushangaza na hizi interview ambazo nakuja nazo sasa hivi za watu ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Ukitazama kwenye YouTube, ukipita pita TikTok, ukipita Instagram, lazima ukutane na hizi sura ambazo nakuletea sasa hivi. Huyu anaitwa Mudi. Ukimwona kabisa una tukikuita Mudi mlevi tutakuwa tunakosea.
Ukiniita Mudi mlevi, Mudi muzungu,
Bado ni umo umo.
paka la baa.
Paka la nini?
Paka la baa, ng'amu ng'amu wote napita nao.
Au sio? Asema kati ya watu ambao wanawauzi watazamaji ni tabia za Mudi zinakera kidogo kidogo. Hii kwako haijakuletea shida mtaa?
Inaniletea shida kimtamtaa, inaniletea shida.
Kuna watu wanaamini kabisa ndo tabia zako yani.
So tabia zangu wana yani kile unajua ile bwana unamtesa mkeo licha unaigiza lakini unazingua babu.
Sio vizuri bana. Yaani kuna watu wanakuona mieyusho kinoma yani.
Yeah. Mieusho kwa sababu kimtamtaa sitembei kama vile ninavyovaa nini ya. Kwa wanajua nipo katika kazi lakini ile maneno punguza babu.
Punguze, sio kwa namna ile. Ila hii ya jana nimekera zaidi. Ile 350,000 ile.
Ile nimepita nayo.
Mbaya sana ile.
Bwana tricky moja.
Kuna namna hata wewe mwenyewe ilikuwa hii sasa imekuwa too much.
Ile imekuwa too much kutokana na story tu director alivyoiandika. Ili ni touch na nilivyofanya pia ikanitouch, lakini ndo lengo kufikisha ujumbe kwa jamii.
Kisha ujumbe kabisa. Hongera, unafanya vizuri sana tu, waache kuzungumza mengine lakini unafanya vizuri.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Au sio? Niambie historia yako mpaka kujikuta, najua umecheza series nyingi lakini kujikuta uko kwenye dunia sasa, tupitishe kidogo.
Yeah. Okay, story yangu mimi bwana, nilisomea masuala ya production haya. Baada ya hapo katika kufanya production nikajikuta nafanya kazi kambi hii na shoot movies kambi hii. Nikaja kukutana na kambi moja ipo Chamanzi. Nikumbuka Kicheche alikuwa na shoot na anajitafuta. Katika kushoot pale nikashoot movie zao, lakini nikawa na unajua connection ya Kicheche hajakuwa, lakini mwisho wa siku nikapata namba yake, tukawa tunawasiliana hivi, mdogo wangu pambana pambana pambana.
Yes, kuchukua namba na nini.
Mwisho wa siku nimekaa mwaka mmoja hivi na nusu, nashangaa Kicheche juu.
Huyo.
Sema sasa namtafutaje ndugu yangu tutoboe. Lakini uzuri alikuwa amehifadhi namba yangu. Kuna siku alikuwa anafanya audition, lakini hapo alishafanya Lambalamba, alishafanya Pastor Joshua, akaja afanya Pesa la Matatizo, yote sijakutana naye.
Kabisa. Wewe unamuona mwenzako anafanya vizuri yes.
Lakini namuona ndugu yangu nampataje? Nikamcheck kwenye simu, simu kupokea, changamoto, busy na nini. Ila kuna siku nikamtumia message, akanicheki, bwana ndugu yangu, tunasema tangazo, wewe njoo hapa tunatafuta wasanii, uje uonyeshe nawe kipaji chako. Uzuri mimi nikafika, akaniambia njoo mwezi wa kwanza tuna tamthilia inaitwa Familia Mzee Kicheche tutaianza. Mwezi wa kwanza ulipofika nikajikuta naingia Kisarawe, tukafanya Familia Mzee Kicheche, watu wakanipokea vizuri. Baada ya hapo masuala ya production na nini nikastopisha.
Sababu pia kwa sababu ulikuwa unajua kwa ukasema ngoja kwanza nionyeshe uwezo wangu mwingine.
Nikasema ngoja kwa ya uzuri, kwa sababu nilikuwa napenda pia kuigiza na miongoni mwa production mbele nimeweka maigizo. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nichome meli zote alafu nipambane na hii vita.
Kabisa. Na mambo unaona yanaenda.
Namshukuru Mungu si haba ya watu wananijua sasa hivi, wanapokea, wanapenda kipaji changu, wanapenda vipaji vyetu kutoka kwa Baba Asma.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Umemzungumzia Kicheche, inabidi pia nikuulize hili swali. Kuna namna unajisikia vibaya kwamba wewe ni kama alikuita bana njoo na nini na wenda akapambana namna moja uwepo hapa. Alafu leo hii hayupo. Kuna namna unafikiri vibaya labda?
Yeah, na feel vibaya lakini pia na feel good kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume, anapambana katika upande wake. Ya muhimu ni kuombeana. Nimekushika mkono umefikisha hapa, na mimi nimepiga hatua nyingine ya juu, na wewe ulikopo hapa piga hatua nyingine zaidi ya. Kuna wakati natamani tupige kazi na nini. Ya, lakini unajua kwenye maisha labda ujitafute ya uzidi kukua.
Kabisa. Hiyo jambo zuri. Lakini najua huwezi kuzungumzia hili kwa sababu wewe so director, so mtu aliyekuwa bosi wake, lakini yamekuwa mengi yanazungumzwa kuhusiana na Kicheche kuwa sasa hivi amepotea, haonekani. Nikawa naona mpaka TikTok wengine wanasema kufanyike namna ya kumsaidia.
Kama kuna namna ya kufanya kampeni au kufanyaje ili Kicheche arudi kwenye ile piki aliyokuwa nayo. Kwako ukisikia maneno kama hayo unajisikiaje ukiwa kama mtu wake ambaye unamfahamu vizuri?
Mi yananikata, lakini upande fulani nachukulia kawaida kwa sababu wanasema kobe akiinama hujui anafanyaje, anatunga sheria.
Natunga sheria.
Kwa hiyo mi upande wangu namchukulia ni kobe. Kwa hiyo tumwachie ainame, kuna sheria anazitunga, kitakachotokea basi tutakiona.
Kabisa. Kunawezekana ka surprise watu.
Yeah, sure.
Safi sana. Nataka uniambie unahisi wapi vijana labda wanakwama au wanafeli kwamba imefikia hatua kuna vijana tuko tunaona kabisa wako juu, lakini nafikia wakati pia waonekani kabisa. Changamoto hapa katikati inakuwa ni nini?
Changamoto nafikiri katika vijana tuna ile staili ya kuona tumefika na kuridhika, hatufikirii kwamba nikifika hatua hii basi nizidi kuongeza.
Kuridhika tu.
Tunafeli hapo kwa kuridhika. Lakini pia watu ambao tunakuwa nao wanaotuongoza, hichi ni kipaji kinahitajika kilindwe, kisimamiwe. Ronaldo ana mameneja wake, lakini kuna wengine utakuta Ronaldo lakini hana meneja, watu wa kummeneji, ujuaji mwingi.
No manager.
Kwa hiyo ndio maana inapelekea watu tunashindwa kuendelea vijana kama vijana, kutokana pia usimamizi tunakosa. Yeah.
Kwamba kijana akitoka kwenye ile management ambayo kwa nayo ndo shida inaanzia pale.
Inategemea tu management gani ambayo iko nayo.
Inamsimamia.
Yeah, unajua ukipata management ambayo ni strong, basi lazima na uwe strong. Lakini ikiwa low, basi na wewe lazima uwe low ya.
No, kabisa. Tumzungumzie, tumpe maua yake Baba Asma kama hatukosei.
Sana.
Mimi nimeanza kufuatilia series zake kipindi cha nyuma kidogo, lakini kila series inayokuja anafanya anatisha. Ilikuwa ni ndoto yako namna gani kufanya kazi na watu ambao kidogo wanajua nini wanakifanya? Ilikuwaje kwako na ni mtu wa namna gani?
Ilikuwa ndoto kubwa sana kwa sababu nilivyoambiwa bwana unakuja kushuti hapa ninaposhuti mimi Kicheche na bosi wangu na mtu ambaye anasimamia mtu fulani. Na uzuri nishafuatilia hapa Pastor Joshua, nishafuatilia familia mzee Kicheche, ile nini ile Pastor Joshua, Pesa na Matatizo, Kibenteni, Lambalamba.
Kibeteni.
Ni mtu ambaye anafanya vizuri. Ilikuwa ni wish sana kubwa kwangu. Ushaona? Baada ya hapo, lakini pia nikimzungumzia ni mtu fulani poa, tunafanya kazi vizuri, tunacheka, unajua zile kwenye kitu ambacho anaona kabisa hichi hakiko sawa, basi tuna discuss kitu gani kilete ladha, tunajadiliana, ni mwana. So kuna sehemu nyingine kwa basi ndo boss, mimi ndo boss, hizi nini, kausheni, hamna uvimbaji.
Yes, uvimbaji ule hakuna.
Yaani kama mwanangu tu hivi na hivi, lakini kwenye kazi kazi. Yeah.
Kabisa. Nikimzungumzia kwa tetesi nilizosikia wasanii wengi hasa ambao mnafanya mambo ya YouTube na nini wamepita kwake, ina maana kuna namna aliyofundisha bana, kuna hichi kuna hichi kuna hichi, na watu wanafanya vizuri, wana pesa. Kuna namna ambavyo unahisi sasa anatakiwa awe na mikataba hasa na nyie kwamba bana, ukitoka kwangu kuwepo na zile kama tunavyoona WCB pale, ukitaka kutoka bilioni mia ngapi inakuhusu. Hivi kwa wewe unaionaje? Au aache hivi tu vijana hawa wanawatengeneza wanaondoka?
Kwa upande wangu mimi ninachofikiria hapo ni sahihi sana. Unajua mtu anapowekeza nguvu zake, anapowekeza akili, anapowekeza pesa kwa kutengeneza, ni lazima atengeneze na mikakati fulani kwamba natumia brandi, natumia hela zangu kukuza brandi yako.
Nguvu yani. Kutengeneza.
Lazima kuna mikakati natakiwa iwepo ya.
Iwe.
Nafikiri hata sisi hapa tulipo kuna mikakati ishatengenezwa vizuri, principle hii, principle hii, principle hii, hivyo.
Kabisa, jambo zuri sana.
Yeah.
Turudi kwenye dunia sasa, ambao kwa sasa hivi kiukweli ni kama unaitikisa, unafanya vizuri sana. Unahisi zile tabia unazozifanya kwenye maisha ya kawaida kwanza zipo, na kama zipo kuna mwanamke wa namna ile na
Dunia kwa zile tabia ambazo unazozifanya mule zipo na zinaendelea kuwepo, lakini director yupo, wapo wengi sana.
Wanaume wa ovyo namna ile wapo?
Yeah. Kwa hiyo director lazima atumie ujuzi wake kupitia story, na sisi tunavyocheza tuzidi kuelimisha, tuzidi kukosoa.
Kuelimisha pia.
Wakina mama wengi sana wanapitia changamoto hizo. Ya, kwa hiyo na tukisema upande wa wanawake sasa hivi wa kama Cindy, je, wapo?
Ya, ni kweli wapo. Sema hao wengine ambao hawaoni ndio maana wanahisi hakuna mtu kama huyo.
Kwa kuvumilia hizo ni.
Kwa sababu hata comment nazopitia mtu, hakuna mtu mwanamke kama huyo dunia leo. Wapo wanavumilia. Ya.
Ni vile hawana pa kusemea.
Ni vile hawana pa kusemea na hivyo hata mifano pia watu ambao wanatazama labda hichi kipindi, wapo hata majirani zao pengine ya.
Wanapitia kama hiyo. Ni gani ulipewa kucheza? Kiukweli ikawa ngumu, lakini ilipotoka ikaonekana wow, nzuri
Sinilo ilikuwa ngumu ile ya kunyolewa nywele.
kabisa, ukaanza upya.
Ya, nikaanza upya, ilikuwa ngumu lakini ilivyotoka hata mwenyewe nilifurahi. Ya, nikasema da, hichi kitu kikali sana.
Alihusika kwenye kukunyoa. Alikuwa serious sana.
Ilikuwa serious. Unajua kwenye kazi lazima unaposimamiwa fanya hivi, tunatakiwa kiwe hivi na wewe uwezo wako, basi unachanganya kinatokea kitu kizuri.
Kitu kizuri kabisa, mlitisha yani. Na mechi pale yani.
Tunashukuru sana. Sana.
Kuna namna watu wanawishi kuwa labda mngekuwa labda kweli mna date, labda mna mahusiano na nini. Ili likoje labda?
Watu wanapenda kwa sababu the way labda rangi, tabia tunaendana, watu wana bless iwe hivyo. Lakini
Na wewe umekuwa ukilifikiria hilo pia?
sikulifikiria hivyo sana kwa sababu yeye ana maisha yake, ana watu wake hivyo, mashemeji tunao. Ya, kwa upande wangu hata mimi mwenyewe na mtu wangu, kwa hivyo yani.
Unaheshimu pia.
Nilikuwa namheshimu kama mwanangu sana, tunafanya kazi sehemu moja. Ya.
Turudi kwa Kicheche, kwa uelewa wako au kwa kuona. Kuna watu wanasema kwamba Manyanya ni kama kaichukua nafasi yake, na huenda ndo sababu akashindwa kuendelea kubaki hapa yeye. Hilo wewe ukisikia comment za namna hiyo, una nini cha kuzungumza?
Naona bado hawajafikiria katika upana mkubwa. Kwa sababu tukichukulia mfano Yanga, kuna Mudathiri, kuna Aucho, kuna wengi midfield pale. Lakini kwa nini sasa Aziz Ki kuna Chama? Kwa nini Aziz Ki asiondoke kaja Chama? Kwa hiyo kila mtu ana partition yake na ana uwezo wake. Ukiangalia uwezo wa Manyanya ni tofauti na uwezo wa Kicheche. Uwezo wa Kicheche ni tofauti na uwezo wa Manyanya. Lakini wote kila mtu ana nafasi yake. Ushaona? Lakini ukisema mantiki kwamba eti kaondoka Manyanya kachukua ile nafasi, hapana, ila kila mtu ana uwezo wake. Kwa hata akirudi kuna sehemu yake anapita na Manyanya atacheza, kwa sababu kwenye familia mzee Kicheche si alikuwepo.
Na mambo yanaenda. Wote walikuwepo.
Yeah, Manyanya alipita sehemu yake na Kicheche alipita sehemu yake. Kwa hiyo hiyo kasumba anayoiongea kwa upande wangu mimi sijaifikiria kihivyo.
Na kwenye hii dunia angekuwepo Kicheche pale, unadhani angefiti sehemu gani pale? Yaani wapi unamuona yani?
Angefanya balaa kwa uwezo wake.
Wapi sasa? Yaani unamweka wapi kwenye ipi? Yaani tutolee mmoja afu mweke pale nani, mweke Kicheche. Unamtoa nani?
Pale hamna kutoka, labda ongeze. Kila mtu ana balaa lake. Ukija kwa Mati ana balaa lake na kundi lake.
Kama
Ukija kwangu mimi ndo siongee. Ukija kwa Manyanya ndo siseme. Kuna yani
Kwa Kicheche ni kama ana nafasi pale kabisa.
nafasi ipo ya kuongezwa. Ipo kama itafikirika. Lakini sisi wenyewe unaona balaa lenyewe.
Kwa pale nadhani watazamaji mnaelewa nachokizungumza kwamba kwa pale sijui au wewe mtazamaji mtuambie, ukiifuatilia dunia tuambie Kicheche pale tumtoe nani tumweke Kicheche, na tegemea komenti zenu pale. Kwa hiyo mpaka Mudi mwenyewe anasema sioni.
Pale hamna mtu wa kutoka yani.
Labda director amfikirie.
Fikirie. Lakini pale
Hiyo nimeipenda sana kutoka kwako. Tuzungumzie sasa hivi unaonekana unafanya vizuri. Nini sasa matarajio yako na nini mashabiki watarajie kutoka kwako?
Mashabiki watarajie kitu kizuri, watarajie vitu vizuri zaidi kwenye Asma Film. Kama ambao wewe ambao ndo kwanza unatazama interview, akisha tu unaenda kwenye YouTube yako hapo, andika Asma Film, subscribe, weka alama ya kengele pale on.
Ili iwe na kushtua.
Yani ukija tu Jumatatu, Jumatano, Ijumaa unaipata.
Utakuwa umejifunza vitu vingi sana, utapata burudani, utapata elimu, utajua the way watu wanavyoigiza. Kama ni msanii utajifunza vitu, director utajifunza vitu, mashoti ya chuga, vitu vingi utajifunza, yani kila kitu ya.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Afu nyuma mimi nawaambia kwa sababu nimefika kambi, nyuma kuna vijana wadogo sana ambao wanafanya production. Yaani kiasi kwamba huwezi kuamini, yani watu wana uwezo. Yani kwa sasa hivi tumeamka wa Tanzania, tuko vizuri, vijana wadogo sana. Yani ipo siku nitakuja hapa afu nikwambie ni nani na nani, ni vijana wadogo kinoma. Yani mpaka mwenyewe nikawa nasema wow, ni kitu kikubwa. Kwanza shukrani kwa sababu meneja ama mtu ambaye yuko nyuma ya series anaamini kwa vijana na anawapa opportunity hiyo ya kuonyesha uwezo wao. Lakini ukiona movie yenyewe unasema labda kuna mazee yako nyuma huko na nini na vitambi, lakini hakuna. Vijana wadogo, yani nadhani hata miaka 20 ni
Hamna mtu yani ni miaka 30 kuja chini.
chini ndio unawakuta huko, yani kuje ni wadogo sana, lakini wanafanya kitu kizuri sana.
Tuseme 25 kuja chini.
Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokusihi wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, endelea kuwasupport ili wafikie vigezo vyako. Kabla hatujamaliza, tuambie social media zako unatumiaje na nini?
Mimi mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, TikTok natumia jina la Kanji OG. Kanji OG. Yeah.
Kabisa. Kuna msera na msarandia mke wako kila siku. Unaona mke wako akitoboa pale.
Wewe bana Jordan.
Anatoboa pale kweli.
Pale hawezi kutoboa.
Kwa nini unahisi?
Naenda kuja kufanya vurugu la ajabu.
Wewe. Lakini wewe kuna kipindi ulimfuata nyumbani ukauka. Kama unamsisitiza yani.
Nini nilimfanya?
Hivi kuna vijana wa namna wale.
Wapo. Wapo sana mitaani hapa sasa hivi, wapo wengi sana.
Wewe.
Ni watu ambao wanaburudika tu kutembea na wake za watu, wanaburudika tu kuenjoy tu vile ya. Kwa hiyo lazima tutumie njia hilo kwa ajili ya kuelimisha watu, kwa sababu hata kuna usemo wa manyanya unasema kwamba ukitembea na mke wa mtu, yule ambaye mwenye mke akisikia au akikuona atapata uchungu kuliko kufiwa na mama yako mzazi.
Mzazi, mke anauma.
Anauma sana, ndio maana watu wanauliwa, unajua zile wanaumizwa. Ya mke anauma ndugu yangu.
Kabisa. Kwenye hawa wachekeshaji nataka kutajia Manyanya, Kicheche, Clam Vevo. Oh, yupi nipangie kwa namba, yani yupi namba 1, namba 2 na namba 3?
Kwa hapo wote wanafanya vizuri.
Namba 1 ni nani? Yes, ila kuna 1 na 2 na 3. Yeah. Nipange tu namba.
Mimi kwa ushabiki kwa sasa hivi kusema ukweli, namba 1 namweka Manyanya kwa sababu ni mtu ambaye anayenyoosha.
Namba 1. Namba 2.
Hapo anapokosea anapita hivi, pita hivi, na enjoy sana kazi yake.
Namba 2.
Namba 2 kwa sababu wengine sifuatilii sana kazi zao kwa sababu uzuri labda Kicheche nimweke. Wengine nakuwa mfuatiliaji sio sana.
Namba 3 atakuwa Clam Vevo. Clam Vevo namba hii.
Hayo ni wewe.
Sio, ni vitu ambavyo viko. 3 ya kwako Clam Vevo.
Sema wengi nahisi hawachekeshi katika hapo, katika hiyo list mchekeshaji mmoja tu labda Kicheche hivi.
Wengine wanafanya siri. Yes.
Serious ya.
Yeah. Safi sana. Au nadhani tumezungumza. Ni tabia ipi ambayo mwanamke akiwa nayo wewe huwezi kudate naye kabisa?
Mwanamke mimi kitaka anayependa misifa. Yaani kidogo tu, yani sifa sifa zile, una kitu fulani kusifia watu, maneno mengi, yani mdomo ule haufungi, hauna stara. Ni hapana, micho kinaniuzi kwa mwanamke.
Ndio huwezi kuwa nayo. Na amini uko na mahusiano. Nataka uniambie swali gani ambalo hupendi kutoka kwa mpenzi wako au mke, lakini yeye ndo swali anapenda kukuuliza lakini wewe ulipendi kabisa na amekuwa akirudia mara kwa mara.
Labda ile mimi huwa najisikiaga tu vibaya mtu ananiambia leo tunakula nini?
Utaki akuulize kwa nini wakati wewe
Sasa sitaki, yani si najisikiaje, nakuwa sina chaguzi kumwambia leo tule pilau sina. Lingine labda unanipenda.
Unakata
Tunashamuonyesha mahusiano ni, lakini anakuwa hakuamini amini, huwa sometime inanikataga.
Kabisa. Au sio? Neno kwa mashabiki zako.
Mashabiki si tunawapenda, tunawajali, tukiwa kama team Bichwa Production, msisite kufuatilia kazi zetu, tunashukuru.
Mtaenjoy, mtaelimika, msiache kusubscribe, msiache kucomment, msiache kushare. Kuachana na dunia, vipo vingi vingi mbeleni vinakuja. Kwa hiyo huu ni wakati wako wa kuenjoy, wakati wako wa kuelimika, kuburudika. Uzuri tamthilia yetu inaangaliwa na kila rika. Kwa hiyo ni vizuri sana, karibuni sana, tunawapenda.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana bro.
Asante sana kaka.
Au sio? Yes, I. Mimi naitwa Mr. Mapromo na ilikuwa ni exclusive na Mudi. Kama unavyojua, ukimwita Chapombe bado utaondoka naye.
Mzungu paka la baa.
Mzungu utaondoka naye na Pakalaba, lakini kiuhalisia ni kati ya watu ambao kwa sasa hivi ni wa kuangalia kwa jicho la tatu kama wanavyodai wenyewe.
Yeah.
Wanafanya vizuri sana, na ukiingia kwenye kuiangalia dunia utaamini ninachokuambia kwamba jamaa ameonyesha uwezo mkubwa sana. Aendelea kusupporti Tanzania ili iendelee kupiga hatua. Mimi naitwa Mr. Mapro, mpaka saa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.